Okay, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorial. Hii hapa ni redio ya Mchina ambayo of course inauzwa dukani kama shilingi 12,000 hivi, na nataka ipo nzima, inafanya kazi fresh kabisa.
Bluetooth mode.
Unaweza ukaweka FM pia ukasikiliza.
FM mode.
Mafunzo hapa Tanzania kutokana pia na hali ya vita ambayo
Bluetooth mode.
Yes. Sasa kitu ambacho nataka tukifanye, nataka tuifungue hii humu ndani. Tukishaifungua tuifanyie kitu kimoja ambacho kinaitwa kumodify. Kwanza tuangalie ndani kuna nini. Tukiona ina betri tunaimodify. Tukiona ina betri moja tunaweka betri ya pili ili iwe inakaa sana na chaji. Na pia tukiona ina speaker moja tunaweka speaker mbili ili sauti iwe nzito. So ungana na sisi kwenye hii video uone maajabu. So kitu cha kwanza tunaifanya, kwanza tunaifungua. Bila shaka ukiona huku hakuna nati, huku nyuma pia hakuna nati. Itakuwa inafunguliwa kwa huku mbele. So tunaifungua hii, tunaitoa hii. Yes. Inafunguliwa hapa. Ehe. Hapa tumeona kuna hii ndio speaker. Maanake ikiwaka ndio hii inayoongeaga. So kiwasha utasikia
Bluetooth mode.
Kumbe hii ndio inayoongeaga.
FM mode.
Niseme tu kwamba mimi nashukuru sana na salamu zako zote zitafika.
So tunaifungua ndani sasa hii tubadilishe kitu kama tuangalie kama za ndani yake kama tutapata betri, tuone na betri inatumia betri ngapi. Tutatumia cha kufungua kitu kama hiki hapa ambayo inaitoga spana aina star. Hii naona ni fupi mno, ngoja tutafute spana ndefu. So tunatumia star ndefu ambayo ni hii hapa. Aha, tutatumia kufungulia hichi kiredio chetu huku. Kwa baada ya kufungua nati zote, unaweza ukaiona redio yako ndio hii hapa. Inaachana kama hivi. Yes. Kwa hivyo kumbe redio yetu ndio hii hapa na ina betri hii hapa. Hii ndio betri ya redio. Na tukiangalia ka betri tunaona ni kadogo sana, umeona? Ni ka betri fulani ambako of course katakuwa hakakai sana na chaji kwa sababu ni kadogo. Kile ambacho tutafanya, tutabadilisha hii betri, tutaweka betri nyingine. Nilikuwa nataka tuongeze speaker hapa, hii speaker ingekaa hata kwa hapa hivi, lakini nimeona haitawezekana kutokana na jinsi hichi kitu kilivyokaa tu. Speaker hatuwezi kufoji hii speaker tungeifojia hii speaker ikae hata kwa hapa ili ziwepo speaker mbili zinazoongea, lakini hapana, haitawezekana. So tutaacha speaker hii moja. Kitu ambacho tutakifanya, tutabadilisha hii betri. Hii betri ili ikae na charge muda mrefu, tutaibadilisha. Kwa hiyo tutachukua betri zingine. Tutachukua betri za laptop. Tutaweka hizi betri ni betri za laptop. Of course unaweza ukilinganisha betri hii hapa na hii hapa, unaweza ukaona kwamba hii ni kubwa. Umeona hii? Ukifanya hivi unaweza kuona kwamba hii betri ni kubwa. Kwa hiyo tunataka tuweke betri kubwa zaidi. Sasa inabidi tuilazimishe itoshe hapa. Aha, ili tuweze kuifunga redio yetu vizuri. Yes. So tutamaliza hii video alafu nitakwambia baada ya kukamilisha processes zote.